Rayvany bado hajapoa, yani nikimaanisha kwamba ili sakata la Harmonize pamoja na Paula ni kwamba Rayvany anazidi kulisongesha kwa kasi. Lakini kabla sijafika mbali, hakikisha una subscribe. Ni kwamba kimeumana na kinazidi kuumana, ni kwamba kijana anayetokea katika lebo yake mwenyewe Next Level Music, Rayvany amevujisha message ambazo walikuwa wanachati Harmonize pamoja na Paula. Ameweza kuweka picha hizi, unaona hapo Harmonize anasema kwamba anamtumia message Paula. Ngoja nisome kidogo. Anasema ila najua kuna watu unaongea nao, but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachohitaji kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimishe moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Hizi ni message ambazo alikuwa anamtumia, yani Harmonize anamtumia Paula. Sasa hapa Paula kwenye picha ya pili tunaona amesema tutaongea ni ukirudi, I promise. Harmonize akajibu nikirudi utakuwa Moshi, narudi next week. Harmonize akasema kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, au sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other. Afa akatuma nyingine sema lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Unaona? Haya, hapa sasa kuna maneno fulani kiukweli siwezi kuyazungumza, lakini kuna vitu fulani kiukweli mambo yamekuwa ni mengi. Sasa ndo hizi message ambazo Harmonize ameweza kuzivujisha, na kiukweli mji umechangamka saa sita hii, watu kama wamelala, lakini wengine wameamua kuamshana na kupeana mawili matatu. Ndo hivyo Harmonize ameweza kuchafuliwa. Nikisema kuchafuliwa maana yake kuna siri zimevuja na Harmonize yupo kwenye kutikavu, na hii muda wowote zinaweza zikapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Na tunaona hapa picha ya mwisho anasema kwamba it's gonna be private, I promise. So huniamini? Aya, sasa hapa tunaona Harmonize anazidi kumsii Paula hii iwe siri yao na iwe private kabisa. Kwa hiyo anaomba kabisa kwamba waweze kuwa pamoja. Na huyu ni mtoto wa Kajala, ambapo Harmonize anatembea na mama yake Paula. Sasa issue hapa ni kwamba Rayvany ameonekana kupigilia misumari. Yaani hapa ni msumari mmoja wa moto kwenye utosi wa Harmonize. Mmoja anasema kwamba tuna enjoy huu umbea, tujuane, naomba nisilale leo, naweza nikapitwa na jambo. Yani hapa kuna jambo moto unaweza ukawaka muda si wowote. Kwa hiyo nitakuwa nakuletea update yani immediately ambapo inapokuwa inatokea basi ya moto moto, hapa ndio mahali pake na kuwa na kudondoshea moja moto moja baridi. Tukutane katika next update, lakini pia hakikisha una subscribe. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hizi message? Je, unahisi ni Harmonize au ni Harmonize fake? Je, Rayvany ana kusudi gani kwa Harmonize? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.